Dar es Salaam. Jeshi la polisi limesema limepata taarifa kuwa viongozi wa Chadema wanapanga kuhamasisha wafuasi wake na kuandamana kuelekea katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika ofisi pamoja na kuvamia vituo vya polisi Dar es Salaam kwa wakati mmoja, hivyo kutoa onyo juu ya mipango hiyo. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi hilo David Misime imeeleza kuwa uamuzi wa Chadema unatokana na kutoridhishwa na maamuzi ya mahakama kuhusu kesi ya kutekwa kwa viongozi wake akiwemo Deusdedith Soka na wenzake wawili. Ikumbukwe Agosti 28 mwaka 2024 Mahakama Kuu Kanda ya Dar ilitoa uamuzi kuwa hakuna ushahidi kuwa viongozi hao wanashikiliwa na jeshi la polisi na kulitaka jeshi hilo kuongeza nguvu kuwatafuta vijana hao waliotekwa kwa zaidi ya siku 10. Naye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe amelijibu jeshi la polisi baada ya kudai lina taarifa kuwa viongozi wa chama hicho wanapanga maandamano, akieleza kuwa ni shambulio la uzushi na chuki. Mbowe ameandika katika ukurasa wake wa X akisema ni mkakati wa jeshi la polisi kutafuta kisingizio cha kumkamata na kutesa wanachama kwa taarifa toka vyanzo vya uongo. Waeleza hicho kikao cha Zoom kilifanyiwa na akina nani? Na ameongeza kuwa tuhuma hizo ni mkakati wa kukwepa kueleza umma walipo viongozi wa Chadema akiwemo Deusdedith Soka na Jacobo Mrai na Mbise. Pia amemtaka Rais Samia kuelekeza vyombo vya dola vieleze walipo vijana hao na wengine wanaoendelea kupotea hapa nchini. Okay, ni taarifa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hao ni Chadema, baada ya kuweza kurarama hilo sakata kuweza kutokea hapa nchini. Hivyo Mbowe naye ameweza kutoa taarifa yake. Na tukielekea kule nchini Nigeria, Marekani imetoa dozi milioni 1 za chanjo ya mpox kupitia shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID, ikiwa ni kundi la kwanza la chanjo hiyo kufikishwa baada ya visa 40 vya kuripotiwa nchini humo. Kwa mujibu wa taarifa ya USAID, serikali ya Nigeria imeamua kuyapa kipaumbele majimbo ya Bayelsa, Edo, Cross River na Lagos. Aidha, serikali Shirika la Taifa la Maendeleo ya Huduma za Afya la Nigeria NHPCDA bado haijatangaza lini chanjo hizo zitasambazwa au ni nani atapewa kipao mbele. Okay, ni taarifa kutoka kule nchini Nigeria. Rwanda. Rais Kagame amewafuta kazi amri jeshi mkuu Kanali na maofisa 19 wa ngazi za juu wa jeshi, huku wakivunja mikataba ya maafisa 195 wa ngazi za chini, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la ulinzi la Rwanda RDF Agosti 30, 2024. Mabadiliko hayo yametokea baada ya kuteuliwa kwa waziri mpya wa ulinzi Juvenal Marizamunda na Luteni General Mubarak Muganga kama mkuu wa RDF. Hata hivyo, serikali ya Rwanda haijatoa maelezo maalum kuhusu sababu za kufutwa kazi kwa maofisa hao. Na serikali yasema askari wanaobambika watu kesi wachukuliwe hatua. Hiyo ni serikali kupita Wizara ya Mambo ya Ndani imesema mwananchi yoyote anayeweza kuwasilisha malalamiko kwa viongozi wa jeshi la polisi ngazi ya vituo, wilaya, mikoa na mkuu wa jeshi hilo IGP endapo watafanyiwa vitendo vya vyote ambavyo ni kinyume na maadili Na maafisa wa jeshi hilo. Pia wizara imesema kuna mfumo wa kidigitali wa serikali ambao unapokea na kushughulikia malalamiko pamoja na kuyawasilisha wizarani moja kwa moja, na kipindi askari akibainika kuhusika na vitendo hivyo, hatua kali huchukuliwa zikiwemo kushtakiwa kijeshi na kufukuzwa kazi na kufikishwa mahakamani. Wizara imetoa kauli hiyo baada ya wabunge Ussi Salum Pondeza na Esther Matiko kuhoji bungeni ni utaratibu gani wananchi wanapaswa kufuata wanaobambikwa kesi na malalamiko mengine. Ni taarifa kutoka kule jijini Dodoma bungeni, ambako kesi za wabambikwaji ziweze kufuatiliwa kabisa. Huyu ni naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Dr. Festo Dugange amesema pia halmashauri ya manispaa Temeke imewasilisha mapendekezo ya mabadiliko ya matumizi ya soko na kituo cha Kijichi kutokana na mipango ya matumizi ya awali kuweza kutofanyika. Okay, ni sakata la soko. Hiyo ni katika uchambuzi wa taarifa zetu za hapa iliyojiri barani Afrika. Tukielekea kule nchini Kenya ambako huyo ni Rais Ruto, ambapo huyo ni Kenya, akizungumza Agosti 29, 2024 katika kikao na wananchi kule Kisumu. Rais William Ruto amesema hana taarifa ya mtu yeyote aliyeripotiwa kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi wakati au baada ya maandamano ya kupinga muswada wa fedha na serikali huko nchini Kenya. Aidha, amehimiza wananchi ambao ndugu au marafiki zao wameripotiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha wakati wa maandamano kujitokeza na kutoa majina yao ili serikali ichukue hatua, huku ikimwagiza katibu mkuu wa wizara mambo ya ndani Raymond Omollo kusimamia swala hilo.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa, Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.